Hujambo na karibu mtazamaji wa Dar24 Media katika News Update, ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Jina langu ni Consolata Msungu, karibu tuwe sote. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo Januari 19, 2021 imesaini mkataba na kampuni ya uchimbaji wa madini ya nickel kutoka Uingereza, ambapo faida itakuwa ni nusu kwa nusu. Hafla ya utiaji saini imefanyika Bukoba mkoani Kagera, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wameshiriki wakiongozwa na Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli. Aidha, Magufuli ameitaka Wizara ya Madini kuhakikisha makubaliano kati yake na kampuni ya LZ Nickel Limited yanatekelezwa kwa muda mfupi ili mradi wa uchimbaji wa madini wa Kabanga uanze kutekelezwa, kwani kuchelewa kwa mradi huo kunaifanya wilaya Ngara kuendelea kuwa masikini wakati kuna rasilimali. Amesema kuwa uchimbaji huo ukianza mapema mwaka huu kutakuwa na uhakika wa upatikanaji wa ajira za watu milioni 8.
Kwa hiyo kampuni hii iliyokuja ambayo wawekezaji wake wanatoka Marekani, Australia na Uingereza, nina matumaini makubwa kwamba itatengeneza ajira za Watanzania. Mheshimiwa Balozi amezungumza, tuliahidi ajira za watu milioni 8. Katika mgodi huu ukianza mapema mwaka huu, nitakuwa na uhakika sasa employment ya watu milioni 8 itapatikana.
Naye waziri wa mambo ya nje Profesa Palamagamba Kabudi amesema mradi huo wa Kabanga uligunduliwa kutokana na utafiti uliofanywa kupitia uhisani wa UNDP kuanzia mwaka 1976 hadi mwaka 1979 ambao ulibainishwa uwepo wa madini hayo. Waziri Kabudi ametaja faida za mradi huo kuwa ni pamoja na mapato mrabaha, kodi, gawio, lakini pia amesema fedha zitakazotokana na mauzo ya madini hayo zitahifadhiwa katika akaunti za benki zilizopo Tanzania. Balozi wa Uingereza nchini Tanzania David amesema mradi wa uchimbaji wa madini ya nickel unaotekelezwa na kampuni ya Uingereza umekuja muda muafaka na hautakuwa na madhara makubwa ya mazingira. Rais Magufuli amewasisitiza wawekezaji kuwa Tanzania ni salama, hivyo wasisite kuja kuwekeza nchini. Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Dr. Dorothy Gwajima amewasimamisha kazi watumishi wa hospitali ya wilaya Nansio Ukerewe kupisha uchunguzi baada ya kudaiwa kufanya ubadhirifu wa wizi wa dawa zenye thamani ya milioni 200. Watumishi hao wamesimamishwa kazi kuanzia leo Januari 19, 2021 kufuatia agizo la Dr. Gwajima alipofanya ziara katika hospitali hiyo hivi karibuni na kupisha uchunguzi wa vyombo vya maadili ya utumishi wa umma pamoja na maadili ya mabaraza na bodi za kitaaluma. Watumishi hao sita wamefikishwa mahakamani kujibu tuhuma za wizi wa dawa hizo, ambapo mmoja wao alikiri na kuhukumiwa kulipa milioni 100 na waliobaki warejeshwe kazini. Naye mkuu wa wilaya ya Ukerewe Colonel Magembe amemweleza Waziri Gwajima kuwa hajaridhishwa na watumishi hao kurejeshwa kazini kwani hawaaminiki tena. Mara baada ya Gwajima kutembelea hospitali ya Nansio, alijionea kuendelea kuwepo kwa viashiria vya udanganyifu katika mfumo mzima wa ugavi wa dawa, hivyo kukubaliana na maelezo ya Magembe kuwa bado kuna tatizo kama alivyoeleza. Aidha, Gwajima amemwagiza mkurugenzi wa wilaya ya Ukerewe Esther Chaula kuwasimamisha kazi watumishi hao na kuwafikisha kwenye kamati ya maadili ya utumishi wa umma, mabaraza na bodi za kitaaluma na vyama vyao ili waone kama kweli hao watumishi bado wanastahili kuaminika tena kwa mujibu wa sheria za utumishi wa umma, mabaraza na bodi za kitaaluma, pia maadili ya vyama vyao vya kitaaluma. Jeshi la Kujenga Taifa JKT limesitisha kwa muda mafunzo ya kujitolea mwaka 2020-2021 yaliyokuwa yanatarajia kuanza hivi karibuni katika makambi mbalimbali nchini. Akizungumza leo Januari 19, 2021 katika ofisi ya JKT Chamwino Dodoma, kaimu mkuu wa utawala wa jeshi hilo Kanali Hassan Mabena amesema mafunzo hayo yamesitishwa kutokana na sababu za ndani. Kanali Mabena amesema kuwa kutokana na kusitishwa kwa mafunzo hayo, JKT inawataka vijana wote waliochaguliwa kuripoti kwenye kambi kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo hayo kurejea majumbani mwao, na wale ambao walikuwa bado hawajaripoti wasiende kuripoti katika makambi waliopangiwa mpaka hapo itakapotangazwa tena. Msemaji wa serikali ya Uganda Ofwono Opondo ameishutumu Marekani kwa kujaribu kupindua matokeo ya uchaguzi, kwa mujibu wa chombo cha habari cha Reuters. Balozi wa Marekani nchini Uganda Natalie Brown Januari 18 alizuiliwa kumtembelea kiongozi wa upinzani Robert Kyagulanyi maarufu kama Bobi Wine nyumbani kwake mjini Kampala. Januari 18, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilitoa wito wa kufanyika kwa uchunguzi wenye kujitegemea wa uhakika usiopendelea upande wote na wa kina juu ya taarifa nyingi za uhakika kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi wa Uganda uliofanyika wiki iliyopita. Rais Yoweri Museveni aliyeshinda uchaguzi kwa awamu ya sita amekanusha madai ya wizi wa kura. Mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO Tedros Ghebreyesus amesema mwenendo wa nchi tajiri kujilimbikizia chanjo za COVID-19 na kuzisahau nchi masikini kutapelekea kuongezeka kwa ugonjwa huo. Zaidi ya dozi milioni 39 za chanjo sasa zimo mikononi mwa takribani nchi 49 tajiri. Ni dozi 25 tu zimepelekwa katika nchi moja pekee yenye uchumi wa chini. Sio milioni 25 wala sio 25,000, bali ni dozi 25 tu, amesema mkurugenzi wa WHO wakati wa ufunguzi wa mkutano wa wiki moja wa bodi ya utendaji wa shirika hilo. Tedros Ghebreyesus ametoa rai kwa nchi wanachama wa WHO kuhakikisha chanjo zinatolewa kwa kila taifa ili kuondokana na mlipuko huo. Idadi ya watu wanaougua ugonjwa wa COVID ulimwenguni imefikia milioni 93.8 na zaidi ya watu milioni 2 wamekufa kulingana na takwimu za WHO. Na mtazamaji wa Dar24 Media, mpaka kufikia hapo kwenye news update, mimi sina la ziada, lakini nakusii endelea kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram, andika Dar24 News. Tembelea YouTube channel yetu, andika Dar24 Media, subscribe ili uwe wa kwanza kupata kile ambacho itakuwa tunakupatia. Ulikopo na Mikonsolata Msungu, nikutakia wakati ulio mwema.